Mkono juu hivi ni kama wewe ni mtu wa Nakuru hapa. Haya. Hapa sawa. Hapa sawa. Hapa ni sawa. Dakika mbili, wale wa matatu msijali, dakika mbili peke yake. Kwa sababu mimi naitwa Simba Arati. Mimi ni gavana wa Kisii na deputy party leader wa chama cha ODM. Nataka nitaongea. Mmekubali niongee? Nakuru mnataka niongee? Kabla sijaongea, nataka kwa dakika moja tunyamaze tu kumpea baba Raila Amolo Odinga heshima. Tafadhali kila mtu anyamaze. Asante. Rudisha kofia zenu na mnikubalie dakika moja tu hiyo wimbo ya baba Come Home. Tunajua kwamba baba ameenda, lakini wacha tuimbe hiyo wimbo wa baba Come Home. DJ, dakika moja tafadhali. DJ. DJ. Ngoja, kama uko na DJ ngoja. DJ ngoja. Tafadhali hiyo wimbo ikiwekwa ni sherehe tuko na ya baba. Mahali unasikia wewe dance kidogo tu, hiyo ndio kwa heri ya baba tunaweza pea yeye mzima. DJ weka hiyo mziki. DJ, ngoja tu, ngoja itawekwa hiyo mziki, ngoja. Kwanza nataka niwatambulishe viongozi wako hapa wa chama. Mimi nilifanya mkutano kule Siaya baada ya baba kufa. Baadaye nikafanya mkutano nyingine kule Kisumu, Kondele, Nyamasaria. Wiki hii imepita nimefanya mkutano kule Nairobi, kule Embakasi South. Pia vile vile nikafanya mkutano Kitengela. Imenibidi lazima tutembee Kenya mzima kama wanachama wa ODM, tuhakikishe tumenyamazisha umma wa ODM, kwa sababu chama cha ODM kiko na kila kabila. Kuna Mjaluo ndani, kuna Kikuyu ndani, kuna Mluya ndani, kuna Mkamba ndani, kuna Mkisii ndani, kuna Woria ndani, kuna Pokoti ndani. Kila kabila la Kenya liko katika chama cha ODM. Na sisi tumesema kama chama cha ODM, baba amelala, tunamwambia baba lala salama, lakini jua kwamba askari wako wakiongozwa na Deputy Party Leader akiwa Simba Arati, tutahakikisha chama hiki kimekomboa nchi yetu kutoka kwa makosa mengi ambayo yamefanyika. Nataka niwaambie wana Nakuru, najua kwamba sisi katika chama cha ODM tumekataa mambo ya wizi wa mali ya umma, including mimi. Hata mimi gavana nasema kwamba lazima tukatae mambo ya wizi wa mali ya umma, kwa sababu watoto wetu ambao wanakuwa hawatapata nchi. Tumekataa mambo ya mauaji ya kiholela ya wananchi na watoto ambao ni wachanga. Sisi kama jamii ya Hawa wote wa chama cha ODM tunasema hata kama tuko katika serikali ya broad based, hatutakubali dhuluma yoyote, unyanyasaji wowote wa haki za kibinadamu. Mimi kama deputy party leader nimesema hapa mbele kuna watu ambao hatutacheka na wao. Ama mnataka kwamba tucheke na wezi Kenya hii? Nakuru mnataka tucheke na wezi? Hapana. Tunasema hivi, baba amelala, baba ndiye amefanya leo hii tunafanya mkutano kama huu bila kuwa na wasiwasi. Siku zile zingine ulikuwa unaangalia nyuma unaona kama kuna askari, kama kuna CID. Wale ambao mnaangalia news za Kenya, mliona vile askari walikuwa wanatumia mamlaka vibaya. Kwangu walikuwa wametuma JSU, wakasema wataleta bunduki waweke kwangu, wakapiga risasi kwa mikutano nilikuwa nayo. Nikakataa kupiga magoti mbele ya dhuluma. Na waomba vijana, mko hapa, vijana mpo, nchi hii lazima tuilinde kwa hali na mali, kwa jasho, kwa damu. Tafadhali tusikubali kurudi nyuma. Sisi kama chama cha ODM, mtu usirudi nyuma. Mjue kwamba baba amelala, lakini ameacha askari wa kutosha. Si mupo? Hebu wacha nisikie wimbo huu. Vijana msilale, bado mapambano. Nione kama mmemelala. Vijana msilale, vijana msilale, mapambano, mapambano. Nakuru msilale, msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. ODM msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano. Mnikubalie